Kwa jina anaitwa Victoria Buzare, ni mdau wa mazingira. Nimeolewa, mume mmoja, watoto wanne. Kwenye swala la kupenda maua, nimeanza 2016. Nilianza, baadaye nikahamia kwenye mboga na baadaye nikarudi tena kwenye maua, lakini pia na mboga. Kwa faida kubwa ambayo naipata kwenye maua, kwanza faida mojawapo ni maua ni afya. Maua yananipa amani ya moyo. Kuna muda saa nyingine unatoka kazini umechoka, ukiingia kwenye maua, ukiingia kwenye bustani huku, unasikia raha kwa sababu kuna maua mengine unakuta yamechanua, mengine ndo yamezaa vitoto. Yaani basi moyoni huku ni furaha tupu. Na nilichogundua kwenye maua ni faida nyingine ni kwa kweli mtu mwenye hobi ya kupenda maua anachelewa kuzeeka. Yaani ile furaha, kwa sababu unaambiwa yani moyo kama huna furaha utaona tu hata uso unajikunja. Lakini ile furaha tunaipata kwenye maua, unajikuta muda mwingi unapata amani, unakuwa na furaha na ile stress zinapungua. Na kitu kingine ninachopata kwenye maua, mimi kama mdau wa maua au mazingira, napata faida kwa sababu maua ni biashara. Na kwa sasa naona watu wengi sasa wameingia kwenye hobi ya kununua maua, wananunua maua. Kikubwa tu mteja wako akija akinunua maua, umuelekeze, mwambie hilo ua labda ni la kwenye jua, hilo ua ni la kuotesha chini, hilo ua ni la kuweka kwenye kibaraza, au hilo ua ni la kivuli. Kwa hiyo kikubwa tu ni kumuelewesha mteja. Ukimpa mteja elimu, wateja wanakuja mpaka hapa nyumbani wananunua maua. Kwa mimi napata riziki, napata pesa ya kuendesha familia. Kwa hiyo faida kubwa kwenye maua kwa kweli ni ile amani ya moyo, ni pesa, kupata kipato, kupunguza umaskini na kuhudumia familia. Mimi kwa kweli nafanya mchakato, udongo nachakata mwenyewe. Huu udongo nachakata mwenyewe, natumia vumbi la mbao, natumia pumba ya mchele kwa uwiano, natumia vumbi la mkaa na vitu vingine ambavyo naona vina rutuba kwenye miche yangu. Ambapo pamoja saa nyingine naweka na mbolea ya samadi ambayo ishaiva kabisa ile unga unga, na ninaona yanafanya vizuri kwa sababu maua yanawahi kuzaa na yanakuwa yanachanua muda wote. Mbolea ya viwandani ni kali, kwa hiyo unavochukua ile mbolea ya viwandani ukaweka kwenye maua, maua yanaungua. Kwa mimi sishauri. Kikubwa ni mbolea za organic ambazo pia mimi mwenyewe natengeneza. Naandaa supu ya majani ya chai, naandaa supu ya kutu ambapo nakuwa na vyuma vyangu na bidhaa na malighafi zangu na loweka napata. Pia nitakuonyesha. Lakini pia naandaa supu ya maganda ya ndizi. Ndio mbolea nazotumia hata kwenye maua yangu hivi unavyoona. Kwa hiyo sishauri kwa kweli mbolea za viwandani zinaunguza maua, lakini pia zinafanya maua yanakuwa muda mwingi yani hayakai vizuri, hayang'ai. Kwa hiyo mimi natumia hiyo kwa ajili ya afya ya maua yangu. Akija mteja hapa mimi namuelekeza kuanzia ua linapowekwa kwamba ili ua linataka kivuli. Kama unavyoona mimi nimelazimika kuweka shedi kwa ajili ya kutunza maua yangu. Kwa hiyo akija mteja kununua kwangu, ninampa elimu kwamba ili ua labda ni la kivuli au ili ua ni la juani au ili ua ni la chini au ili ua la kwenye poti. Na baada ya kuwa amenunua namwambia nenda kalitunze hivi, nampa udongo. Mara nyingi mimi wateja wangu nawapa udongo. Nawapa udongo naotengeneza mimi kwa ajili ya ile assurance ya maua yangu kwamba asije akanunua ua kwangu sababu tu amechukua amenipa hela afu and then mimi nimpe aende ua liharibike. Hapana. Kwa hiyo mimi nampa udongo na muelekeza mbolea za kuweka kwenye maua ili maua yake yaendelee kustawi kama hapa kwangu. Nimewahi kufanya kazi kama 6 kwa hapa Mwanza mjini za arrangements. Naenda kwa mtu labda na ameotesha ukoka wake au hajaotesha, tunafanya kwa sababu tunafanya na gardening. Kwa hiyo naenda kuanzia kwenye designing, michoro na michoro, uoteshaji, ukoka, maua. Na baada ya hapo hata kama labda mtu ana maua ya kwake lakini hajayapangilia vizuri, mimi ninachofanya namfanyia arrangement ya maua, kusafisha maua kwa sababu maua lazima ua liwe safi. Kama ua haliwezi kuwa safi, haliwezi kutunzwa, haliwezi kuwa safi pia, haliwezi kuwa na afya. Kwa hiyo mara nyingi ninafanya hicho kitu cha arrangement kwenye maua ya watu, na mara nyingi pia nawasaidia namna ya kuyatunza yale maua yao. Mimi pia kitalu ninacho pale eneo la ofisi za jiji, nje ya ukuta wa jiji, ofisi za jiji, barabara ya Balewa, nina kitalu hapo.
Lakini pia na hapa nyumbani, kwa sababu natumia mara nyingi mitandao ya kijamii, naweka status WhatsApp na Instagram, ambao Instagram ni Victoria Buzale, Facebook Victoria Buzale. Na mara nyingi sana nimeona mwitikio ni mzuri, wateja wanakuja na kitu kizuri wanaambizana. Yaani akiona kitu kizuri kwa fulani ataenda kumwambia. Na mara nyingi mimi wateja nawapata kwa kuambizana. Kuta labda mtu ameenda kwa mtu amekuta ua limestawi, anamwambia kwamba nenda kwa fulani, nimelipata kwa fulani. Kwa hiyo mimi napata wateja kutoka kwa mteja mmoja. Huduma zangu ni bora. Yaani mimi ninachowapatia ni huduma. Nikimuelezea mtu ua, anaenda kumwambia mtu mwingine kwamba wewe maua yako yanakufa kwa sababu aliyekuuzia hakukuelezea. Kwa hiyo wanakuja. Changamoto ninazokutana nazo kwenye shughuli kama hizi, kwa mfano kipindi cha mvua zile zinapokuwa nyingi sana, unakuta kuna ukungu unatokana na wingi wa mvua au uchache wa mvua, lakini pia unakuta saa nyingine wadudu, konokono wanaongezeka kipindi cha mvua. Na ndio maana unaona maua yangu baadhi mengine au tutakapoenda kwenye bidhaa zingine nimeweka pumba ya mchele. Konokono hawezi kutembea juu ya pumba ya mchele. Kwa kweli konokono ni wasumbufu, na tuseme ni kama vile hawana dawa ile, yani kwamba hii dawa inafanya kazi kabisa kumaliza shida ya konokono. Kwa hiyo changamoto ninazozipata ni hizo, lakini pia kipindi cha jua kali wateja wanakuwa wachache kwa sababu wanajua maua wakiyachukua wengine hawana maji. Kwa hiyo ukiachilia hizo changamoto, sina changamoto kubwa sana kwenye issue ya maua. Bili ya maji mimi nina kisima. Tulichimba kisima na navuta maji, nikivuta maji naacha sehemu yanapoa, yanaondoa ile sumu yani yanapoa. Yakipoa, kwa hiyo unaweza kumwagilia maji hata kesho yake. Kwa hiyo nikichota kama leo, kesho yake ndo naweza kumwagilia yale maji. Na kwa mfano maua ukiwa umetoshea udongo mzuri namna hii, ni unaweza kumwagilia mara 2 kwa wiki au kama ni jua kali sana mara 3. Na ili ua inaitwa Anthurium. Anthurium yenyewe ni maua ambayo kwa kweli kwa sasa ni yani ndio yako kwenye soko kwa sababu watu wanayapenda. Mwaka mzima yanachanua. Yani yakichanua ili la wakati unaona kama mfano hili unaona limechanua linaishia, lakini limechanua linachanua na mengine yanaendelea kuja. Kwa hiyo Anthurium ni kwamba ni maua ambayo yanapendwa na wateja kwa sababu muda mwingi yamechanua na hayana complication nyingi kwenye utunzaji. Upatikanaji wa maua na maua ambayo nayapata hapa hapa Mwanza, labda kwa wauzaji wakubwa, lakini pia na maua ambayo nayaagiza Moshi, Arusha, mengine Dar es Salaam, lakini kuna maua naweza kuwaonyesha ambayo tumeagiza kutoka Thailand yakaja na mengine kutoka South Africa. Kwa hiyo biashara ya maua ni kwamba ni mtandao. Sio kama mimi peke yangu naweza kuagiza, hapana. Kuna watu ambao tunaagiza nao, kuna taasisi yetu ambayo inaitwa Just Flowers, kuna wauzaji wakubwa wanaimport maua kutoka nje. Ndio hivyo napata connection kutoka huko naleta Mwanza, ambako Mwanza na mimi pia nauza. Mimi kwa kweli namshangaa kwanza mwanamke ambaye nyumbani kwake hana ua hata moja au hana mti. Yaani najaribu kujiuliza ni mwanamke wa namna gani? Kwa sababu yani kijani, ile hali ya kijani, maua yanavyochanua ni afya. Sasa kama mtu labda ni yeye hataki afya kwa ajili yake, hataki afya kwa ajili ya familia yake, kwa kweli hilo linakuwa mshangao kwangu. Ushauri wangu, wengine wanasema labda maji, kwamba maji ni shida, mimi nikiotesha maua sijui yanakauka, yanafanyaje. Ushauri wangu ni huu. Watu kabla hujaotesha mti au hujaotesha ua au hujaotesha chochote kwenye eneo lako, waone wataalamu, tuone kama sisi Victory Garden, tuwape elimu kwamba kama ni mti, ni mti upi unaoteshwa wapi, kwa sababu kuna mti mwingine unaweza ukaotesha sehemu ambako jua linaishia, wakati labda ulitakiwa uoteshe jua ambalo linapoanzia ili ilete kivuli. Kwa hiyo natoa ushauri huo kwamba watu kabla hawajafanya hicho kitu, kabla hawajaotesha maua, kwa sababu wengi wanalalamika yanakufa, wawaone wataalamu, watuone, tuwape elimu, tuwaelimishe. Lakini pia kwa sababu tunauza na miti na maua, watupe kazi tukawafanyie, ili pia na sisi tuwape ushauri. Ndio. Taasisi zinazojihusisha na masuala ya mazingira kwa kweli kwa mkoani kwetu huku bado, ila hiyo taasisi yetu ambayo ni Just Flowers wenyewe tunachofanya ni kwamba kunakuwa na darasa. Unakuta kila wiki kuna somo linalohusu maua. Maua tu, inahusu maua, inahusu arrangement. Kwa hiyo najikuta mimi napata maarifa kutokana na hiyo taasisi yetu. Ndio. Wito wangu kwa taasisi zinazojihusisha na mazingira au tuseme kwa serikali, nashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya aliniona pale siku ya wanawake tulipofanyia Nyamagana, akaniambia atanipa kazi ya kuotesha miti kando kando ya barabara kwa Buhongwa na Igoma. Japo imekuwa changamoto kumpata, lakini ninaona namna ambavyo Yuko serious kwenye swala la mazingira, na mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa yuko serious kwa sababu hata pale mkoani kwa mfano ukienda sasa hivi pana mabadiliko makubwa. Kwa hiyo tumeona kwamba viongozi tulionao sasa ni ambao wana mwamko na mazingira. Tuna uhakika kwamba tukienda au tukipeleka proposal zetu tutapata support.